Kwa Mkapa kesho tunaamua sisi tusafirishe au tuzike pale pale. Umenielewa jamani? Tuna mechi ngumu, tuna mechi ya mwisho ya kuamua, mechi ya Young Africans ya kwenda katika historia. Manake kuingia nusu fainali ya michuano hii ni historia. Timu zetu umekuwa ukiona zinaishia robo fainali, hatua ya makundi, lakini sasa ni nusu fainali. Mguu mmoja tu umesalia, mmoja umeshaingia, bado mmoja. Kwa hiyo linalotakiwa kesho ni kwa mashabiki wa Yanga kwenda kuchagiza, kuwapa nguvu wachezaji wa Young Africans. Tukijaa pale kwa wingi, manake ya hamasa itakayokuwa, yani wale jamaa kwanza watakuwa wamefungwa tu na ile hamasa kwanza kabla ya uwanjani. Kwa hiyo nawaombeni wana Yanga popote pale mlipo, kesho tujitokeze, na ndio jambo kubwa tulilofanya leo, kuhamasisha. Tumepita mitaa mbalimbali sisi Wasafi Jogging tukishirikiana na Young Africans, tukishirikiana pia na wenzetu kutoka Boka, lakini pia kutoka chuo cha City College Mwanza. Hiki ni moja ya vyuo vikubwa kabisa vinafundisha udaktari. Yaani wao pia wanatoa walimu ambao wanaenda kuwafundisha hao madaktari pia. Kwa hiyo wao wenyewe wamebobea. Kwa hiyo City College tunawashukuru kwa kuungana na sisi leo na Young Africans katika jambo hili kubwa. Lakini leo sio siku ya maneno. Leo ni siku ya hamasa, na mimi nimesimama kuhamasisha kesho mjae kwa wingi pale uwanja wa Mkapa, tuweze kuwafunga Rivers. Tuna deni la kuwafunga tena hapa. Tumewafunga kwao na tuwamalize na hapa.
Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kujitokeza kufika katika mazoezi haya leo. Unajua siku kama ya leo Jumamosi, wengine hupenda kupumzika, na ukizingatia Dar es Salaam yetu sasa hivi kuna mvua mvua, kwa hiyo ungeweza kuona kwamba watu wangeamua kuvuta shuka alfajiri alfajiri ile, lakini wakaamua kuacha vitanda vyao na kuja kutuunga pamoja katika zoezi letu hili kama ulivyosema la kufanya hamasa, lakini pia la kutengeneza afya zetu. Sisi ni klabu ya michezo, ndio maana tunaitwa Young Africans Sports Club na wala sio Football Club. Ingawa bwana hapo nyuma nyuma tuletewa mikwara kidogo kwamba tutoe ile jina Sports Club tuweke Football Club. Tukasema hapana, sisi ni Sports Club.
Ndio, michezo yote
Na ndio maana hata kwenye logo yetu pale unaona kuna michezo mingi pale.
mingi, ndio.
Kwa hiyo pia jogging ni moja ya michezo.
Ndio.
Kwa hiyo utamaduni huu hatujauiga sehemu, hatujaukopa, tunauendeleza.
Ndio.
Na unapotaka kufanya jambo zuri lazima uige au uongozwe na wabobezi kwenye jambo hili.
Ndio.
Na kama mnavyofahamu ndugu zangu, hakuna wabobezi kwenye swala la jogging kama Wasafi Jogging.
Ndio.
Lakini pia hakuna mbobezi nadiriki kusema wa jogging kama Maulidi Kitenge. Kwa hiyo sisi kwa sababu mambo yetu ni bora, lazima tuende na walio bora.
Ndio.
Huyu bwana nitawaibia siri moja. Mwaka juzi, mwaka 2019 ilikuwa ile, tumeenda nchini Nigeria katika mji mmoja unaitwa Port Harcourt kucheza na hawa hawa jamaa hawa.
Ndio. Rivers.
Tulikuwa na kaka yetu hapa Maulidi Kitenge.
Ndio.
Basi tumefika hotelini pale, ilikuwa usiku. Kesho yake asubuhi tunaenda kwenye kupata staftahi, Kitenge haonekani. Bwana huyu jamaa akaenda wapi? Mtafuteni bwana. Baada kama masaa mawili hivi anakuja akavuja jasho, anakwambia nimeuzunguka mji wote una kama kilomita 15 hivi.
Kweli. Ni kweli.
Kwa huyu bingwa bwana asipokimbia anaumwa.
Kabisa kabisa.
Anakimbia kwenye mabarafu, na tunamuonaga Marekani huko, tunamuonaga Uarabuni.
Ndio. Ndio.
Mimi mwenyewe nimemshuhudia nchi za watu, na kwa sababu kule kuna maaskari wengi, basi njia nzima wanamlinda.
Ndio.
Kavaa jezi yake moja hivi, sitahitaji
Ndio. Sawa.
hapa, hawezi kuvaa jezi ya Simba hata siku moja.
Wewe vipi bwana?
Kwa hiyo niwashukuru bwana Kitenge, na tunaomba endelee kutuunga mkono kwa sababu uungwana wako ni uliopitiliza.
Bwana hamna neno. Nashukuru sana sana.
Unampigia simu moja tu usiku, asema hilo limeisha, sema lingine.
Ndio. Ndio.
Kama jambo la wananchi, mimi ni nani niwapinge wananchi?
Ndio.
Kwa hiyo niwashukuru, niwashukuru, niwashukuru sana, na Nilikuwa ananinong'oneza hapa, ananiambia bwana mkurugenzi, kwa kuwa yeye kwa imani yake ni kwamba tumeshaenda nusu finali. Kwa hiyo jogging ile ya nusu finali ile lazima iwe jogging ya ukweli. Nikamwambia basi kama wewe umesema hivyo na wewe ndio bingwa mwenyewe, itakuwa jogging ya ukweli. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu, jogging ya nusu finali.
Naitwa Zabibu Rasa, ni mkurugenzi wa Boka Pharmaceutical Limited pamoja na City College Mwanza Campus.
Ndio.
Sisi hapa ni mabalozi wa kupinga na kukataa ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Tumeungana na wenzetu wa Wasafi Jogging pamoja na Young Africans Sports Club, kwa sababu wenzetu wa Young African nao ni watu bingwa kabisa, watu waadilifu, nao pia wanapinga na kukataa ukatili wa kijinsia.
Ndio. Ukatili.
Kwa hiyo tukaona ni jambo jema kuja kuungana nao hapa.
Ndio. Ndio.
Ni watu waadilifu kabisa. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeungana nao na tumepata kadi, na kesho tutakuwepo pale wote.
Ndio.
Young African tutakuwa nao, Wasafi Jogging pamoja na City College Mwanza Campus pamoja na Boka Pharmaceutical Limited.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru sana.
Asante sana.